Nyaka chieng' nowe.
Sawa mo, sawa.
Aling' thi.
Ona.
Nyaka chieng'.
Wewe
Jatelo saling' thi.
Sawa sawa.
Wewe. Haya, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Unajua mimi ya kushangaza sana. Nilikuwa hapa nimesimama hapa, mwalimu mkubwa mwenye anafundisha watoto anasimama anasema, anasimama mbele ya watu, Media ziko hapa mingi hivi, anajaribu tena ni Mluya, anasema mzuri ati William Samoei anafaa ongezwe hadi kuwe 30 years.
Turudi nyuma kidogo. Masai.
Bwana, mimi ningekuwa najua shule unafundisha, ningekuja nikutoa hapo na viboko wewe ukae kwako. Wewe hata si mwalimu, ndio kwa sababu unaishi hapo kwa matope, una akili. Hey, yawa. Mimi namtusi, ni mjinga sana. Alafu napata mtu mwingine amevaa hapa long ya 30 bob na kutuku, anasema ati 10 bila break na amevaa long ya 30 bob.
Waambie, waambie.
Bwana William Samoei, kwanza nataka nikuambie kitu moja.
Sema.
Wao watu wako wamevaa tuktuk wao. Kwanza wanunulie viatu.
Waambie sasa.
Inua, inua mai.
Nilikuwa nafikiria Ruto ametuma boys wake.
Watu kota ya watu, kota ya watu Masai.
Siwaamini nyinyi.
Masai.
Hiyo na uone hii ni gani?
Twende, tulia, hizi ni vitu gani? Nyamaza. Tulia.
Wewe, enda chunge ng'ombe wewe.
Viatu za ngamia anakuja nazo hapa.
Mimi
Oda bwana.
Bwana control Masai.
kitu nataka niwaambie Wakenya.
Itakuwa aibu tu ati Masai ndiye anatusumbua Nairobi.
Unajua watu wenye wako hapa ni kama ni wajai andikwa kazi. Bwana, unajua mtu mwenye ameandikwa na serikali bwana anaumia.
Nyaka chieng' nowe.
Mtu anakatwa, anarudi kwa nyumba na payslip peke yake. Anarudi na ile karatasi. Alafu unakuja kusema hapa William Samoei aongoze 30 years.
Tusi Raila.
30 years nikuulize, William Samoei utakiongoza, unafikiria utakuwa na aina ya peke yake ya kuvaa ama utakuwa umevaa kamba? Kama saa hii vitu zenye tulikuwa tunanunua 10 bob, sasa zimezungushwa zote ni 30 bob. Alafu unapata mjinga mwingine mwenye kwenda shule anakuja kutuambia hapa William Samoei 10 bila break. Mimi nataka niwaambie, sisi shida tuko nayo hapa Kenya, William Samoei lazima aende nyumbani. Na hii tuogopi.
Kabisa, kabisa.
William Samoei lazima aende na tuogopi. Hata kama amepatia wachezaji pesa, wapatie.
Sema Ruto tutam.
Mimi kitu nimeshangaa, pesa ya kupatia wachezaji yuko, lakini ya maendeleo hakuna. Ati William Samoei Ruto yeye ukimwambia ati afanye maendeleo hakuna, lakini pesa ya kugawa watu wako nayo. Wacha nikuambie, wachezaji ni 10 na ni 24 peke yake, lakini kitu ujue hizo 24 votes ndio zitakupigia. Wenye wamebaki hata bibi yako atakupigia kura, hata Shalini mwenyewe akupigii, kwa sababu hata Shalini mwenyewe jua umemfikisha kwa ukuta, ni mtoto wako, lakini anajua umemfikisha kwa ukuta. Kama ule Yesu peke yake imepanda, wale malaya walikuwa wanapanga nana anawanunua. Siku hizi wanajaribu kukuita, huwezi enda. Utaenda utawapatia karatasi, pesa yenyewe huna. Malaya siku hizi wamesongesha, wenye walikuwa wanakupatia shoti na 200, wenye walikuwa na tulia bwana, mtu wa serikali tulia.
Malao ni nini? They can control their own.
Mtu mwenye alikuwa anauza mwili yake pale Nyamabila alikuwa anakupatia shot moja na 100, lakini saa hii anakubembeleza na 20 bob kwa sababu hakuna mwenye ananunua.
Wewe ulijuaje? Ulijuaje swat moja na 100?
Maisha ni ngumu.
Alijuaje?
Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mkitaka mkufe umaskini tena mchague William Samoei Ruto.
Soti ni nini? Soti ni nini? Nani mkisi wachana mimi.
Ndugu zangu, William Samoei Ruto atakuibia hadi ile ng'ombe yake nyoko kwa mlango, hadi ile kuku yako nyoko naye atakwambia nipatie hiyo, niende nayo.
Tunataka ibe.
Wewe unajua unafurahia kwa sababu baba yako ako kwa serikali. Unajua wewe unafuata upepo. Sasa Raila kutoka mwisho utakaa huko. Raila kutoka utakaa. Mimi venye nakujua.
Na nitakaa.
Si wote tulikuwa tu Raila hapa, Ruto hapa. Nini Ruto amekufanyia maana sasa unamsifu?
Nilimsalimia.
Kumsalimia.
Hapana, hapana, hapana.
Order, order.
Hapana.
Wacha.
Tusidanganyane hapa. Tusidanganyane hapa. Baadaye hata kama hakunipea kitu baadaye, lakini mimi tu almost wana mtu wa nobody tu.
Yes.
Nimesalimia president ya Kenya, Republic of Kenya.
Sawa, uko sawa, uko sawa.
Na mkono hivi.
Wewe uko sawa, wewe mpigie kura. Lakini mimi kiwacha nikuambie.
Ruto 10 bila break.
Ruto, acha nikuambie.
Piga upigwe.
Mimi venye najua jamii yetu. Hata mjaluo jamii yetu tumupatie. Siku hata kuambia.
Siendi kupiga kura. Kwanza wewe unajua ni wa Siaya.
Jaluo sio muongo.
Wewe ni wa Siaya. Unajua pale anatoka.
Jaluo sio muongo.
Wao hawajai produce.
Jaluo sio muongo.
Pale Omosh anatoka hajai produce.
Sipika, Jaluo sio muongo.
Tulia, tulia. Pale huyu jamaa ametoka hajai produce president.
Na si ni ukweli, Jaluo sio muongo. Bwana, Jaluo kuja mriambo bwana.
Waja najua wewe si jamria sijakataa.
Jaluo kuriambo ga.
Lakini kitu tunajua pale unatoka, wao watu wananga nyota ya kupiga kura. Wao wanapiga kura kwa bank. Mimi najua kweli. Ingekuwa unatoka Homa Bay ama nini kwa kina mjukuu, hapo ningejua Ruto angepita. Lakini pale unatoka huko wapigangi kura. Huko hampigangi kura ndugu zangu. Na mimi nataka niambie jamii wa Luhya.
Aya, malizia, malizia. Ukimalizia, ukimalizia jamii yenyu.
Nikimalizia, nataka niambie jamii wa Luhya. Unajua ukweli Sifuna amesaidia Raila mahali.
Tusi Raila tena. Ah.
Lakini Sifuna shida yako nayo ni kitu moja.
Order.
Sifuna amefunga kitu inaitwa omweri kwa mfuko. Akiingiza hivi na muuma. Sifuna ni mzuri kwa kutetea mtu kwa TV.
Ng'ato ago dhoge no kawuono kanyo Raila agoye kawuono.
Lakini huyo jamaa naye hafanyi kazi.
Kanyo Raila Odinga tagoyo.
Sifuna ukitaka kuwa mzuri wewe kijana, change siasa yako.
Ba nika unanyo Raila tagoye.
Kuwa mtu mwenye anatembea kwa ground.
Kidero.
Na Waluhya mkue pamoja.
Kidero.
Waluhya peke yako ndio wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Kidero. Kidero. Kawuono koyanyo Raila tago dhoge.
Goya goya. Go.
Sawa, oyie agoyi.
Mano go.
Oyanyo Raila bwana.
Mimi nataka niambie jamii wa Luhya, mkae kitu pale pamoja na mtaenda mahali.
Kawuono tagoyi.
Msipokaa pale pamoja, hata vice president anawaambianga kila siku, mtapata.
Yanyo Raila bwana.
Mkue kitu moja. Hiyo ndio naweza waambia.
Order, order.
Asanteni.
Aya.
Bwana Mosha ongea.
Aya, nafuata na kufuata.
Toka Kisii,
Usisimame mbele mtu amekaa.
na mimi ni yule mmoja hapa ambaye anauza injili ya Matiang'i.
Oh.
Na mimi Bwana Spika, nimefurahia ndugu zangu wameanza kukubali hiyo injili, na wimbo ni mmoja, ni Matiang'i tosha 2027.
Kuangoa.
Bwana Spika, wacha niende kwa mada ya sports. Bwana Spika, leo hii siku ya kwanza tangu nitoke kwa UDA, Bwana Spika, leo namvulia William Ruto kofia kwa mambo ya sports. It is the first time tunaona wa sports boy wanapewa pesa kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu mpira ya Kenya iliisha wakati tu Kibaki alizika uongozi ya Kenya na Uhuru. Haukuwahi kuona hata siku moja hao footballers wakuwa recognized Kenya. Walikuwa tu wana recognize watu ambao wanakimbia, wanariadha. So mimi naambia Bwana William Samoei Ruto, kongole sana na uendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo 1 mili ulipewa vijana wetu.
Mpaka 2032.
Bwana Spika. Sasa Bwana Spika, hii haimaanishi mimi nasema tu tapu. Mimi ninasema ile mzuri ambayo serikali inafanya kwa upande wa sports. Bwana Spika, ukiangalia stadium zetu saa hizi zinaenda kuwa kwa klasi mzuri kwa hii serikali ya William Samoei Ruto.
Eh! Kumbe wewe unajua na unatusumbua hapa na Matiang'i.
Na sasa Bwana Spika, ukiangalia wakati wa Kibaki na ukiangalia wakati wa.
Fana party. Mimi nikisema ni baba ni baba. Kama siasa mkuwe na msimamo. Ukisupport mtu, support mtu. Raila akikuona huku sika sikio tena. Kama wewe ni mtu wa Raila, kana Raila. Yaani kwa party, kama nyinyi watu wa party, mkufe na party. Mr. Speaker, wacha nianze ni nyuma kidogo. Oh, ningependa kuambia hao wenye wamezaliwa from 2000, Mr. Speaker. Oh, wacha nitoe Raila. Nianze na Jaramogi Oginga Odinga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Jaramogi Oginga Odinga aliambia inafaa kuwe president ya Kenya, Mr. Speaker. Akasema taki. Kenyatta ameteseka ya kutosha, atoke jela. Akuwe president ya Kenya, Mr. Speaker. Kumbe tulifanya blunder. Jaramogi akaona akasema apasadie huyu mzee. Akampea. Tukamwona tu sympathy. Kumbe tulifanya blunder. Kenyatta akuwa president ya Kenya. Raila oh, Jaramogi kadhani afanya kitu mzuri. Kumbe tunapimwa. Tunapimwa hatujui. Na ningependa kuambia watu wa Mount Kenya, Raila Amolo Odinga sio Jaramogi Oginga Odinga. Hizo ni vitu viwili tofauti. Mulitesa.